Harakati za Bongo.
Tuko na ENOCK BELLA, tutapiga naye story kujua kuhusiana na muziki wake. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Fresh.
Anko, kwanza nataka nijue tatizo ni nini? Wewe umekuwa ni mtu ambaye tangu umetoka ulikuwa unahama kwanza kwenye management. Kuna management ya kwanza kwenda kusimamia, baadaye nikaona umesaini mkataba na management nyingine ya nchi tofauti na Tanzania. Lakini sasa hivi nahisi kama hauko tena na ile management. Tatizo ni nini?
Nafikiri labda uongozaji unakuwa ni hafifu. Watu ambao waga nawapata sio wale ambao wanajua nini maana ya kummanage mtu au nini maana ya muziki, hawajui. Wanachofikiria wao ni ile hali ya kuwa kwanza ninachotaka yani waanze kukipata kwanza, waanze kupata maslahi kabla ya kufanya kazi. Yaani wanatakiwa waanze kupata maslahi kabla ya kufanya kazi. Sasa kitu hiko kibaya na huwezi kumuongoza mwanamuziki, huwezi kumuongoza mfanyakazi wa aina yoyote ikiwa hivyo. Fanya kazi na mtu afu baadaye ndipo muanze kuchuma. Lakini wao wameweka sana mbele maslahi. Yaani wanachotaka kufanya labda kwa mfano akitoa leo 200, 200 yake kesho irudi. Sasa huwezi kumuongoza mtu kidesign hiyo. Kwa hiyo sasa mimi na imani wao wanaokuja waga wanakuja ili mradi tu kuweza kunipoteza maboya. Yaani nisiwe na mwelekeo wa kufanya kitu chochote. Na sielewi nia yao nini na dhamira yao nini. Usishangae wale watu wametoka mpaka nje wamekuja tumesaini mkataba na walinisumbua muda mrefu. Baadaye nikakubali tusaini tufanye kazi, na kilichoandikwa katika mkataba ule tofauti na kilivyokuwa. Nikashangaa kwa sababu walisema kwamba tukianza nitakaposaini tu kazi ndipo nitakapoanza, lakini baada ya kusaini nikachukua takriban miezi miwili hakuna kilichotendeka. Afu baadaye nikaona sasa zile sheet zile wakanitumia zile. Alafu kitu ambacho cha ajabu nilichokuwa nakiona kwao, kwa mfano labda mimi nataka ni release ngoma, wao hawajihusishi kabisa. Sasa mimi mpaka nafika time mimi na release mwenyewe, wao wanachokifanya wanachukua ile cover ambayo mimi na post, wao pia wanaenda na design wao kwa tofauti mwingine, afu wananitumia hiyo vipi, au wanaanza kuiposti wao kule, afu wasema huyo vipi, unaonaje? Sasa unaionaje vipi? Sasa ongoza kile kitu ambacho nataka ukiongoze.
Nani alikuwa anamfuata mwenzie kati yako wewe na zile management ambazo ulikuwa unafanya nazo kazi?
Zile mara ya kwanza management ya kwanza nilifuata mimi kwa sababu nilikuwa katika situation tofauti kidogo. Kwa nikaona sasa, kwa sababu tayari nilishazoea kuongozwa. Unajua hiyo ni kitu kibaya sana pia, kwa sababu tayari ushazoea huko, tumeelelewa huko katika misingi ya kuongozwa. Kwa hiyo sasa niliifuata management ya mtu, nilimfuata kwa ajili ya kupanga naye plani ya kuniongoza katika music. Na akakubali na tukafanya hiyo mitikasi, lakini baadaye katikati amekuona sasa mambo yanakuwa magumu. Kwa sababu uwezekani wewe tena nakuja kwako nataka tufanye kazi, unasema sawa tunaanzaje, na muelekeza jinsi ya kufanya, alafu sasa kitu ambacho kinaenda wrong, yani mimi sasa ndo niingie niwe kama mimi sasa ndo kila kitu nikifanya mimi mwenyewe. Yani sasa mimi nimemkodi au nimemdhamini mtu, nimemdhamini labda manager yule aniongozee kazi zangu. Umeona? Kwa sababu ujue kuna utofauti kati ya management ya Bongo na management za nje mara nyingi. Umeona utofauti wake kwamba management za nje mwanamuziki ndo anamanage, ndo anamnunua mtu mradi muongoze muziki wake. Lakini kwa Bongo huku tumeshazoea kwamba sponsor ndio anaongoze mimi. Yaani mtu awekeze hela kwangu mradi baadaye itakapoanza kupata maslahi tuanze kugawana na tuanze kwenda sawa. Sasa nikajikuta sasa mimi hakuna kitu ambacho nilichokiingiza, lakini sasa mimi ndo naanza kutoa kile kitu ambacho hata ile akiba yangu nilikuwa nao niitoe ndo nianze kuwekeza katika muziki wangu, afu wao wani support tu hapa na pale. Nikaona sasa napoteza. Sasa bora nijisimamie mwenyewe.
Na ile management ilikuwa ni ya Uganda, ilikuwa wapi?
Ilikuwa Burundi ambao makao makuu yake yalikuwa Australia.
Australia. Wale walikufuata wenyewe.
Walinifuata wenyewe, afu walikuwa ni DM muda mrefu sana.
Na mkataba wao ulikuwaje? Yaani masharti ya mkataba yalikuwaje? Kuna pesa yote ambayo ulipewa baada ya kusaini mkataba au makubaliano yalikuwaje?
Makubaliano yapo hivi kwa sababu mimi nilikuwa mimi shida yangu kubwa ni kuwekeza muziki wangu, yani kufanya muziki wangu uendelee, usiishie kati wala usizime haraka. Nia yangu pia niweze kukuza kitu ambacho ninachokifanya ili mradi baadaye nije kuwasaidia wengine pia. Ndio plani yangu kubwa. Sasa wao walichokuwa wanakiona ni kitu ambacho pia kilichokuwa kimeandikwa mule ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo wao walivyokuwa wamefanya. Umeona, kwa sababu niliona mara mwisho walisema, andikaje, walisema endapo utakaposaini mkataba huu, utakaposaini tu tusiende mbali, utakaposaini tu itabidi sasa uanze sasa kutengeneza kwanza mfumo mzima. Walikuwa wanahitaji ile issue, sikumbuki kidogo, yani kama album, mfano album hivi, uanze sasa kudesign. Tukisha design, lakini kabla ya hapo tukishaanza wakati ku design wenyewe itabidi kwanza tusafiri tuende Uganda. Uganda tunaenda kufanya video na yule anaitwa Sasha nani anaitwa Social Vibes sijui kitu kama director yule. Ehe, kwamba bwana kuna video kwa kwanza ukitakapoingia kwenye management hii lazima kwanza tuende pale Uganda tukafanye kitu. Kaambia sawa, hiyo ipo. Alafu kitu kingine nini ambacho tutakachokuwa kifanya? Wakaniambia sisi ni yetu kubwa kwa sababu kukutengenezea mazingira tofauti na wanamuziki wote wa Tanzania. Tunataka tukufanye kuwa international artist na sio kuwa msanii tu ili mradi au kufanya tu kama wasanii wengine walivyo Bongo. Yaani tukufanye kama kwa mfano labda muona leo hii kumuona Nasibu Abdul jinsi anavyofanya, anafanya vitu vikubwa kwa sababu tayari ameshatengenezewa. Kuna watu waliopata ma agent ambao kutoka nje walikuja wakawekeza kwake pia, na pia wakamshauri jinsi ya kufanya. Leo hii unamuona jinsi anavyofanya, na wewe ndivyo nitakavyokuwa nataka tukufanye, ili mradi pia uweze kuwa msanii ambaye tofauti wa Tanzania. Mtu akisikia ngoma ya ENOCK au akimsikia, akiangalia video ya ENOCK au akimsikia ENOCK BELLA, anasema ya ENOCK BELLA msanii wa tofauti. Lakini sasa mwisho wa siku nikaona tofauti kwa kile kitu ambacho kilichoandikwa kikanivutia mule ndani, na baadaye nikamtafuta mshauri, yani kama atakuwa kwa msemaji wangu, nikamtafuta Tony Blaze ambaye ni director, kwa sababu yeye Mkenya pia anajua jinsi ya mikataba ilivyo. Umeona, nikawaambia, nikamwambia mimi nina mzungumzaji wangu, akamwambia mlete, nikampeleka, wakakaa chini wakazungumza na yeye akapitia mkataba akasema fresh, mkataba iko poa, tunaweza tukafanya nao biashara, tufanye biashara. Lakini mwisho wa siku hivyo ni tofauti. Hata yeye mwenyewe Tony akasema hawa ni wazinguaji, hawezi kufanya wewe ukaenda zaidi zaidi, hawa ndio watakao kufanya wewe urudi nyuma.
Na sana nani ambaye alivunja mkataba kati ya management na wewe, na kama wewe ndio ulivunja mkataba au wao walivunja mkataba, makubaliano yalikuwa yapi ya kuvunja mkataba?
Makubaliano endapo kwa mfano labda kile kitu ambacho kilichoandikwa mule au kile kitu ambacho kilipangwa kifanyike katika mkataba ule, kwa mfano hakitotendeka hata kitu kimoja, basi ruksa kuvunja mkataba ule. Nikamwambia sawa, na mimi na mwanasheria wangu. Mwanasheria wangu huyo ndo ambaye nilimkabidhi naye pia akazipitia zile document zao, kwa sababu kwa kweli mkataba huu alafu hakuna kitu ambacho kimetendeka. Leo hii nakushangaa leo ungekuona ENOCK uko vile vile na wakati vitu ambavyo viliandikwa humu tofauti kabisa. Na imani hata wasanii wengine wa Bongo hapa hawajawahi kufanya vitu ambavyo mkataba huu unasema. Na vitu vyao katika simu yangu leo, katika email yangu ipo, hata nikiingiza email kwenye nini, sehemu yoyote nitakapoingiza zinakuja zile document zote, alafu zinakuja na zile contract zote, sijui plan, meaning plan, sijui plan, zipo kibao, na vyote endapo nikikuambia wewe uzisome utashangaa leo hii kumuona ENOCK kwa vile vile.
Katika zile plani hamna hata moja ambayo mlifanikisha?
Hakuna hata moja ambayo iliweza kufanikisha. Zaidi zaidi najikuta mwenyewe sasa najitutumua mwenyewe, nafanya video mwenyewe, nahangaika, naingia huku chimbo, nikitoka huku hivyo nasafiri nikirudi, kwa sababu kuna kipindi unajua nilikuwa nimekwama yani kwenye rent. Nikamwambia bwana, rent yangu tayari imeshaisha, naomba mnisaidie kitu kimoja kabla mambo yote hayo hayajaingia huko, kwanza hebu tatueni hivi. Yaani kama Mungu pia alitoa kipimo, yani kujua kwamba ni watu kweli kufanya nao biashara au sio kufanya nao biashara. Nikamwambia rent yangu tayari imeshaisha, alafu na muda mchache na kama mwezi mmoja tu nitakuwa pale nimeshatoka. Lakini kabla ya hapo naombeni sasa kwanza tufanye, mtengeneze kwanza utaratibu, tupate house nyingine, alafu tulipie rent ambayo itakuwa kwa mimi siwezi kupata tabu wala kufikiria, kwa sababu mimi kitu ambacho nataka niumize kichwa ni kuumiza kwa ajili ya muziki wangu tu, kwenda studio, kurudi, kuhakikisha naandika ngoma kali, watu wana appreciate kazi yangu, nyinyi kazi yenu, vitu vingine vyote ni vya kwenu. Mimi kazi yangu mimi kuhakikisha muziki wangu tunatengeneza muziki mzuri basi. Umeona? Lakini sasa kikubwa ambacho kilichokuja kufanyika, kwanza walinizungusha kama wiki mbili hivi. Umeona? Alafu akaniambia ngoja hapo, ngoja. Wakamwagiza mpaka wale Tonio, wakamwambia bwana sikiliza, itabidi wewe utafute nyumba, alafu nyumba hiyo uhakikishe nyumba hiyo kubwa ambayo usinyepe tukija huko Tanzania tunakuwa tunafikia wakati mwingine. Kwa hiyo hiyo kubwa ambayo tutakuwa yani wenyewe, yani tunatulia wenyewe, yani kama family. Tukija tunatulia wote, tunajua tuko wenyewe. Kwa hiyo akasema sawa. Mwisho siku akaenda akatafuta nyumba kali Sinza, akamwambia bwana kuna nyumba design fulani hivi na hivi, akamwambia ah sawa, ni nyumba kali. Sawa basi ngoja basi tutafanya mpango. Wale jamaa wale kwanza walikatika. Kwanza kupata kwao kwanza ilikuwa kwanza magumashi baada ya hapo issue hii kutokea. Walikuwa wanapatikana kufanya kupatikana leo, hawezi kupatikana tena mpaka labda wiki ijayo. Na hapo labda ukucheki wenyewe, alafu inafika kipindi labda katika wiki ijayo labda ukicheki labda una chat kidogo unaweza kukuta message zao tu. Haya ukiingia nao ukianza kujaribu, hawatumi message, wanakausha. Yaani kimya. Sasa kaona hapa sasa napoteza kwa baadaye sasa ilienda. Wakaja akamwambia basi sasa itabidi tufanye kitu kimoja. Ngoja tukutumie hela. Akamwambia sawa. Wakatumia hela wakaingiza kwenye account yangu. Kuingiza hela kwenye account yangu, naenda benki, naenda kuicheki ile pesa ambayo imeingia laki hii ya kibongo.
Kajiuliza rent yangu mimi 100,000 wapi eh? Nilikuwa sasa hao jamaa wananitania, ikabidi sasa mwenyewe niingie sasa chimbo mwenyewe, nikaingia tena mwenyewe chaka mwenyewe kwenda kwenye show zangu, nikaenda nikafanya show zangu. Kweli nikaingiza riziki, yani si haba, nikalipia renti ya nyumba nyingine, ndio hivyo.
Sasa hivi unafanya kazi na management ipi?
Sina management bro.
Unafanya kazi mwenyewe?
Mwenyewe tu nazidi kujipambania mwenyewe. Siwezi jua Mungu alichokipanga mbele ni, na ndio maana nazidi kupambana mwenyewe na imani kama jana ikufika basi kesho yangu itafika tu.
Okay. Na katika hiyo unahitaji tena management ikuongoze?
Unajua wakati mwingine je, changamoto zinakuja pale kwenye management pale. Je, management mimi sikatazi management kuja tufanye biashara. Kwa sababu mimi nifanye biashara na hamna mfanya biashara yoyote atakayeweza kudumu kwenye biashara yake akiwa anafanya kazi mwenyewe. Lazima upate watu ambao watakao kuwa pia na kuongoza katika biashara zako. Upate hata angalau washauri. Ukikosa watu kuwekeza hela. Mimi sifikiri kama manager eti mpaka uwe na hela. Ukiwa pia mtu wa michongo tu, mbunifu tu wa kuongoza biashara yako vizuri. Ya, nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo akitokea manager, it's okay, tunafanya biashara. Mimi ni yangu kuendeleza muziki wangu, sio kukatisha muziki wangu.
Harakati za Bongo.